Ehe.
Hey, tuko mo fire.
More fire.
Ah, tuna mbambamba.
Wewe.
Wewe, hey.
Usiniambie shoga yangu.
We tuko moto. Kwanza watu wa 2000 tunajiamini, tunajikubali, tunajua kutafuta hela.
Mhm. Ehe. Mnatafutaje hela?
Ah, ni hivyo tu. Yaani unajua bwana hela, tunachosema ukizungumzia swala la kutafuta hela ina mifumo mingi sana, hususan kwa sisi watu wa 2000.
Mhm.
Hatuna shombo.
Ehe.
Watu wa mjini wanasema hatuna mbambamba.
Hatuna mbambamba.
Eh, kama mimi niko poa yani.
Ehe.
Niko free naishi kwanza kizungu eh. Mimi sitafuti ile kwa kuumiza ile swala la kuumiza kichwa hapana.
Kwa kijana yote twende shoga yangu.
Mimi fresh baridi tu.
Eh?
Kubwa tu aina yake ya maana mjini naishi naye.
Unaishi naye kwanza shilingi ngapi?
Ah, hapo utakuwa kupata kuwa pagumu shoga yangu.
Eh?
Kuanzia shilingi ngapi?
Eh?
Inategemea.
Inategemea kwa hata akija 2000 twende.
Ah, kwa kweli hapana, swala la 2000 ni ngumu sana. Kija 2000 mimi nitalipaje kodi? Na Naishi apartment kali, nalipaje kodi?
We.
Eh, lazima watu waje watu wa maana yani.
Wa maana.
Eh.
Siku ikiwa hamna labda.
Ah, ikiwa hamna 70, 80, laki, hapo kidogo tunasema at least hamna. Eh, sasa unakuwaje mtoto wa mjini afu unaongwa 5,000?
Hapo hapo.
Kweli wewe mtoto wa mjini?
Eh?
Eh, lazima mtoto wa mjini umiliki pesa. Uta bwana wa maana nakupa laki, laki na nusu, 200,000.
Eh?
Tu watu uchezea bahati, lazima uchezee bahati mtoto wa mjini. Mtoto wa 2000 lazima uchezee bahati mjini. Ah,
Ndo wako on fire watoto 2000.
tuko on fire, tuna mbambamba. Yaani kuanzia 2000 mpaka 2100 tuko moto.
Kwa hata akija anatema udenda nini, mlemavu nini we.
Mimi sio shida zangu, kikubwa tu awe na hela yake.
Eh?
Eh, kweli.
Kweli?
Yaani mimi hata hajaoni, hata haja na miguu. Sio shida zangu, kikubwa tu ateme hela yake. Mpunga ukae mezani, mambo mengine yaendelee.
Yaendelee. Na apartment unalipa shilingi ngapi?
Eh. Ah, nakaa apartment nalipa 300,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Mm.
Usiniambie.
Eh.
Pambe?
Pambe udugu wangu.
Eh? Na vipi kimambo ya kijiwe nongo michezo huwa mnacheza?
Eh, huko ndo usiseme na elfu mchezo 50,000. Umenielewa hapo?
Mhm.
Kwa wiki. Na mchezo 21,000 kila siku.
Mhm.
Kwa sababu maana tunaipatia wapi?
Na hamna kazi.
Na hatuna kazi. Lazima tuwe more fire.
More fire.
Eh.
Kama vile ushapata wangapi?
Shoga yangu, achana na mimi. Mpaka nimekuja kukaa huku, nimelishwa.
Eh? Eh?
Nimekula hapa nimeshiba ndi, nimekunywa nimeshiba ndi.
Hatari.
Hatari. Siku tu nikamtaja alonileta huku lakini iko more fire.
More fire. Kwa hata akija mume wa mtu sawa.
Yeah. Sio shida zangu, kikubwa tu awe na hela mjini.
Eh?
Mm.
Ukilogwa?
Kwa kweli kwanza mtu akitaka kuniroga kwa kweli kazi, yaani ajipange. Kwa sababu gani unajua?
Eh.
Mimi silogeki.
Aha.
Nienda kwa mganga yeyote jina langu.
Eh?
Yaani mganga akinipata, nani mlete? Kwanza tumejipanga.
Mhm.
Sio kwa ndumba, sio kwa mambo.
Na ama omboi vipi?
Ah, mimi hao hapana.
Au hapana.
Mm.
Sasa mtoto wa 2000 si bado mdogo, natembeaje na mtu mzima?
Eh, tupo kipesa. Unajua sasa hivi tumeendelea eh?
Mhm.
Watu tunaangalia hela. Hamna mtoto wa 2030 wala mtoto wa laki. Watu tunaangalia pesa.
Pesa.
Usio kwa swala la watu wa 2000 tumejipata.
Kwa hata akija mzee
Sio shida zangu, kubwa tu awe na hela.
mkwanja mezani hapo.
Mkwanja mezani, mengine yaendelee.
Mna beti vizuri?
Eh, sio shida zetu.
Wewe.
Eh.
Ehe, wigi lako hapo shilingi ngapi?
Ah, ile wigi bwana, mimi mara ya mwisho nilinunua 500,000.
Mm.
Mm.
Niambie.
Nilinunua 500,000.
Hereni?
Ah, hii eleni boyfriend wangu aliniletea kutoka Uturuki.
Kumbe una boyfriend?
Yeah.
Sasa boyfriend wako akiona vitu unavyofanya anajisikiaje?
Yeah, sio shida zake pia.
Sio shida zake.
Mm.
Boyfriend wako ana umri gani? Mtu mzima au kijana?
Eh, dada huko unataka kuniingilia ndani.
Unajua kuna ile kidogo tunaangalia leo level gani?
Ah, ni mtu mzima, anajitambua, anajua ah, of course ana familia yeye.
Na ana familia na ni boyfriend wako.
Eh.
Siku hizi
Hatuna aina ushemeji tunapolaga.
hamna cha peke yako kabure.
Kwa kweli ulijuaje udugu wangu cha peke yako kaburi mjini?
Eh?
Eh, kama unataka cha peke yako atengeneze wa udongo.
Kwa hiyo mke mwenzio kwa ajiandae.
Ajiandae kazi anayo.
Eh?
Eh.
Hatari.
Mofaya udugu wangu.
Eh, kwa ni moto moto toto 2000.
Eh. Yaani pambe, yani watu 2000. Kwani mtu 2000 unachunda? Unachundaje kwanza?
Eh?
Eti mtu 2000 umechunda? Mtu 2000 uendi sehemu za starehe? Mtu 2000 unalala ndani kama unaumwa ugonjwa kisu ugonjwa gani sijui?
Eh?
Toka nje dada, jitafute, maisha yenyewe mafupi. Ndio.
Jitafute. Kinachokupa jeuri mjini nini?
Pesa.
Pesa. Kabla ya pesa ambacho unajua kipi ambacho kinani appreciate mimi mtu akiniona eh?
Na uzuri nao unachangia.
Uzuri nao unachangia.
Eh.
Kwa hiyo so yani sio shida zako.
Sio shida zangu, unajua wengi wataongea lakini ndio hivyo, yani uzuri unachangia mjini.
Eh?
Eh, au unanionaje dadangu?
Ah, nakuona uko fit.
Niko poa shoga yangu.
Eh?
Basi ndio utambue uzuri unachangia.
Uzuri unachangia.
Ndio.
Cha peke yako kaburi.
Acha pigo kaburi shoga yangu, kama acha pigo katengeneze wa udongo.
Huyo mke mwenzio ajiandae.
Siku hizi tunaruka nao, kazi anayo.
Siku akikugundua,
Sio shida zangu.
akikuchamba, akikuchamba
Anaanzia wapi kwanza? Anaanzia wapi? Anaanzia wapi kunichamba? Kwanza anaweza?
kwa kuanzia hana.
Anapatolea wapi?
Eh?
Anapatolea wapi?
Usiniambie.
Hey, tena nampa pole. Maana sasa hivi divorce anasema mpe taarifa unaishia naye, ndo hayo.
Eh? Ndo unampa udugu wangu.
Ndo nampa taarifa naishia naye, kazi anayo.
Akae kwa kutulia.
Tena aje taratibu ndugu wangu.
Wewe.
Eh.
Kwa maeneo kama hayo umetulia, ushakula, usha nini?
Yaani shoga yangu nimekula, nimekula, nimeshiba, na pesa, yani siwazi kuhusu swala la pesa.
Imebaki ishu moja tu. Sasa mshamalizana na mtu aliyekuleta hapa?
Ah, bado.
Bado. Kwa hiyo issue ni jioni au saa ngapi?
Ni nahisi ni night kwa sababu tumekuja kwanza kuja kuspend. Si unajua tunakula upepo wa bahari, tunakula chakula, tunakunywa. Baadaye tunaenda kuenjoy.
Yes. Yuko wapi mwenzio?
Eh, ametoka.
Hatari.
Unataka kumuona?
Labda tunge kama unge
Ah, kiupande wangu mimi sitaki aonekane.
wa mtu huyo.
Kama ni wa watu nitajulia nije kupigwa.
Kumbe unaogopa kupigwa.
Naogopa ngumi lakini mdomo nashindwa najua kushindana nao, siwaogopi. Kwa ngumi mimi siwezi, nikiumia
Mdomo unao lakini ngumi ndo hauna. Sasa mke mwenzio unaishi naye akigundua una mdomo tu ngumi yeye anaiweza.
atatokea wapi kwanza kuja kunipiga? Maana kuniona swala hilo kwake ni kwangu ni gumu, hawezi kuniona.
Ila mume wake ashamwambia mpo wawili. Mume wenu.
Ah, nahisi anakaribia kumwambia kwa sababu ni mtu ambaye ana oh, niingilie kiundani zaidi dada yangu.
Tunataka kujua shoga yangu.
Amna, nahisi anatarajia pia, unajua tena siku hizi ndio hivyo mwenyewe unajua, hamna cha peke yako. Kwa hiyo inabidi mtoto ukiona mwanaume amekuletea mwanamke ndani ya familia, kikubwa heshima.
Heshima.
Eh.
Kwa uko tayari kuitwa mke wa pili?
Ah, kwa sasa siko tayari. Eh.
Lakini sasa si mke wa pili tayari unashare naye, unajua.
Nashare naye lakini sasa kama sina plan za kuoana naye,
Kwa plani ya kuoana hamna.
nahisi itakuwa hamna.
Lakini ikitokea sasa hivi umepata mwanaume ambaye wewe umefikia wakati wa kuingia kwenye masuala mazima ya kuolewa, ukapata mwanaume ambaye tayari ana mwanamke wake, unataka uwe mke wa pili, utakubali wewe bwana?
Hapana.
Kwa nini?
Ah, udugu wangu ukianza una kazi.
Una kazi. Si umesema unaweza kupambana nao watoto wa 2000 nyie?
Hey. Naweza kupambana nao lakini unajua nini? Ukianza ni kujipanga sana.
Hatari.
Yaani ukianza ni kujipanga sana. Yaani sio kwenye swala la ukiwenza.
Aya, na ukiwa wa kwanza kuleta mke wa pili?
Ikiwa kwanza kiletea mke wa pili, ajipange na yeye. Kwa sababu nishamwambia ukianza una kazi.
Ajipange.
Eh.
Hey, matarajio yako leo lini shoga yangu?
Hey. Yaani mimi hapa matarajio ya kuolewa. Hey, ndio unaniingilia ndani sana.
Ah, si unataka kujua, si unajua kila mtu ana plani zake.
Matarajio ya kuolewa kwa kweli ni siri yangu. Siwezi kufunguka vitu vyote kweli.
Siri. Una mtoto?
Ah, hapana.
Una mpango wa kupata mtoto lini? Au ndo watoto wa 2000 amshikagi mimba?
Eh, watu 2000 tunaweza kusema of course baadhi ya wengi hatushiki mimba, lakini unajua mtoto ukitoka kuzaa mtoto kiukweli ni wewe utakavyoamua kwamba sasa hizi nataka nizae, anytime unazaa. Kwanza nikiamua sasa hivi pia nitaka nizae nazaa.
Okay, lakini kuna namna unajikinga.
Eh. Eh, kuna namna tunajikinga. Wale watu wanasemaga namna tunajikinga watoto wa 2000.
Ikitokea bahati mbaya tunaweza.
Tunazaa.
Wewe je, kutokea bahati mbaya kabisa?
Eh. Hapana. Kweli.
Ewe
Kweli haijawahi kutokea bahati mbaya.
usiniambie.
Eh.
Dada yetu ndo anaishi apartment ya 300,000.
Eh, sio shida zangu, apartment yangu ya 300,000.
Sio shida zako.
Au niwapeleke mkapaone.
Na tutaenda siku nyingine au unasemaje?
Ai, karibuni.
Tutaenda siku nyingine. Kwa hapo ndo ushapiga vitu vyako safi, kila kitu, unamsubiria tu jioni shombo.
Karibuni. Yaani hapo nishakula, kaniambia nichukue vinywaji ninavyovitaka ninywe, alafu baadaye tunawasha gari wewe.
Baadaye akikukimbia
Najua hawezi. Hata akinikimbia mimi sio shida zangu kwa sababu nimekula, nimekunywa, nimeshiba na pesa ya kurudia kwangu ninayo. Kwa hiyo yani siumizi kichwa.
na mmekubaliana shilingi ngapi?
Kama mambo mengine hao siri yetu bwana.
Na huo mnaenda usiku mzima au ni ile ya masaa?
Ah, yule ni mume wa mtu, kwa hiyo tunaendaga tu of course masaa yetu mawili matatu mpaka manne and then anarudi kwake.
Unapenda kutumia kondo?
Eh, maswali magumu hayo jamani.
Ni kila
Tena umekuja mbona umenifamia kuniuliza maswali magumu sana. Eh, of course, unajua hamna kitu kizuri kama kutumia kinga.
hamna, ni vitu vya yes.
Yeah. Kwa sababu watu waaminiani mjini kwa sasa.
Yani magonjwa yamekuwa ni mengi mengi mengi. Kwa hiyo yani ni must mtu uwe na kondom zako. Yani ni muhimu sana kutumia kondom.
Kwa hiyo unatembeaga nazo?
Eh.
Hata hapo unazo shoga?
Unataka uzione?
Eh.
We aka niweke kondom mimi kwenye kamera kweli inakuja? Siwezi.
Ah, lakini unatembea nazo.
Yeah, nazitumia kwa sababu ni kinga ambayo inatusaidia sana wadada.
Kwa akatokea mwingine sasa hivi kabla ya yule ajaja?
Ha, siwezi kwanza kwa sababu yule anaweza kaja kufanya fujo. Si unajua wanaume hawa mtu akishagharamikia vinywaji vyake, akishagharamikia chakula chake, afu atoke mwingine ukimbie naye, unaweza kupigwa hata bastola ya kichwa ukafa.
Kwa hiyo usiniambie kinga muhimu.
Sana, yani naambiwa kinga ni muhimu jamani, wadada wenzangu, tumieni kinga.
Hebu waambie kwanza watoto 2000 nini?
Watoto 2000 yani watoto 2000 tujipange kwanza kwenye swala la kutumia kinga, tusijiachie. Maisha yenyewe ya mafupi, watu wengi sasa hizi magonjwa ni mengi.
Watoto 2000 mmesikia?
Wamesikia, naona watakuwa wamesikia na ujumbe umewafikia.
Haya.